My dear brothers, stand firm. Because there is something that wants to move you. And the subject is service to the Lord. Did you realize that? Stand firm, let nothing move you. Always, that is the point number two. Point number two we establish in that verse is the service to God is supposed to be always, all seasons. Always, not sometimes. Always give yourselves fully to the work of the Lord. The work of the Lord is full-time. It's not part-time. Always. And then the last thing we realize from that verse is that God does not use people for nothing. For you know that your labor in the Lord is not for nothing. It's not in vain. Because you know that your labor in the Lord is not in vain. And probably the last thing that Apostle Paul is telling us in that verse is that the service of God requires knowledge. Certain knowledge. You need to know certain things as you serve God. If you serve God ignorantly, there are things you will miss. He says, because you know, it's something you are supposed to know. As I serve God, what do I know? Please listen to this. Among the things that are called great, one of the greatest things that God has given to man, apart from salvation, is the privilege to serve him. Did you get that? Salvation is the greatest that God has provided for man. But next to salvation is the privilege to do something for him. The privilege to serve God. Salvation changes and influences your current life and your eternal life. Service to God influences your current life and your eternal life. You see how it is going? Yes. Serving God is not for full time. Serving God is for every believer. Who is he talking to here? Huh? Full time? Who is he talking to? Now talk to me now. Who is he talking to? Okay, let's read because some people don't seem to get it. Let's read now the first sentence, one to go. Oh, so he is talking to who? Brothers, not to pastors. He is talking to believers. He is talking to brethren. Therefore, my dear brothers, stand firm. Let nothing move you. Always give yourselves. It is deliberate. It is intentional. It doesn't happen coincidentally. Service, just like salvation cannot happen coincidentally. The same way, service to the Lord is not a coincidental thing. It is intentional. And this morning, I quickly want to share with us on the benefits. The benefits. The benefits. The benefit for kingdom service. The benefits for kingdom service. The benefits for kingdom service. Remember, the Bible has told us That service to the Lord is not in vain. Please, please don't lose that. Because you know that your labor in the Lord is not in vain. That should not slip out of your mind. Very important. If our labor in the Lord is not in vain, it is another way of telling us there are benefits of our labor in the Lord. And let's quickly look at them. Because benefits motivates. Is that true? Yes. Benefits are the motivators of labor. Many people will not work if at the end of the month they are not assured that they will get something. There are very few volunteers in this life. Very few indeed. We are motivated by benefits. Let's talk. Let's talk the truth. Those of you who are under pay slip, if from tomorrow, no pay slip, will you still go to work? No, let's just be honest. For what? That is what was taking us to work every morning. So there are very few volunteers in this life. And you see, this is an error. We are not supposed to work for benefits. Benefits are supposed to be additions. We are supposed to work for fulfillment. But something got twisted somewhere. Remember, God does not pay. God rewards. And rewards are not defined. But salary is defined. You even know the figures. Pastor Manyara, wacha ako kanjia nimesikia ni slippery. Wacha niachane nayo. Yeah. The benefits of serving kingdom interest. Now, when we talk about the benefit of service, let's look at three aspects, very important. Number one, we are talking of anything we do or give to advance the cause of God. Anything we give or anything we do so that the work of God can advance, can move from where it has been, it can make progress. Anything you give or anything you do so that the work of God can be progressive. Number two, it is anything that you give or do so that the work of God can improve, can become better. Are we together? Yes. Anything we do or anything we give so that the work of God can improve, so that the work of God can look better. Let me tell you something. God is interested with the state of his house. He told the people, oh, do you know it was about when he gave them the gold And the silver and everything that they were given by the Egyptians. What God had in mind was not trading, was not business. What he had in mind was his house. Years later, he told Moses, now tell the people what I gave them, let them bring an offering so that they can make me a place. Mtasema amen. Yes. Just like you, you are not only interested with just having somewhere to lay your hand. You want to have a good place. Is that true? Everybody wants to have a good place. Yeah. You want to have a good place to live. You want to have a good place to stay. It's only that abilities in a two limit. Wengine wenu hapa mngekuwa mnalala hewani kama ungekuwa na hiyo ability. Am I saying something? We all want to have a good place to stay. God wants his place to be in good condition. That is why when people in the Bible days, when they stopped giving in the church, when they stopped bringing food and bringing the offering in church, he closed their heaven. Check in the book of Haggai. He closed their heaven. And he asked them, is it right for you to build good houses and my house stays in ruin? Is it right? Hamku suspect kama nitakuja hivyo. Naona mshangao. Am I helping somebody here today? Yes. Every one of you here, you want to live in a good place. Look at the way you are dressed. It tells you the way you want good things. And it's not your mistake. It's that you have the character of your God. God loves good things because he is a good God. Hebu angalia mtu aliye karibu na wewe vile anang'ara. Hii kanisa nakwambia inang'aranga. Mpaka wakati mwingine wanaweza kukuintimidate. Hebu angalia kutoka hapa. Si utanipeleka kwa fundi wako? Look at this. Yaani ni kama tuna mashindano ya fashion. I mean this, thank you, thank you, Pastor. This church watu wanang'aranga tu. Na si makosa yako. Ni makosa ya God. Kwa sababu hiyo ni nature yake. Kuwa good. Did you know that the Lord is good? Oh. Am I helping somebody this morning? Yes. So, number one, when you labor for the Lord, when you serve the Lord, when you show interest in the kingdom of God, the very first thing you enjoy is genuine, lasting prosperity. Genuine, lasting prosperity. Ukifanya kazi ya Mungu iende vizuri, Mungu atafanya mambo yako yaende vizuri. Be firm. Don't let anybody listen. I've always told you, anybody that moves you from serving God is a witch. Don't listen to them. Yeyote hataki umfanyie Mungu kitu, hata kama hakai mchawi, ni mchawi. Wengine wetu hapa already tumesikiza wachawi. Yeah. Anybody telling you not to serve God, hey. It is Satan that doesn't want people to serve God. Why? He lost his place of service. Yeah. He lost it. So he wants you to lose it. And sometimes he will enter people and they will talk to you. And when you listen, you hear it is devil incarnate. Oh, you don't like this one. Look at somebody next to you.
Muulize, umewahi tolewa kwa service na watu? Yeah. Anybody that is discouraging you from serving God can never be sent by God. Oh, I can see you get that one. It's the devil you don't like, eh? Okay. I understand. Yeah, I'm telling you, anyone that is discouraging you from serving God can never be sent by God. Hajatumwa na Mungu. Na kama hajatumwa na Mungu, kuna kimtu kimemtuma. Na unakijua hiyo kimtu. Am I saying something? Yeah. In fact, the Lord has sent me down here this morning to challenge some of you that were serving God and you are never serving God now. He told me to tell you, you are backslidden, and backsliding has never been a blessing. Backsliding is not just going to sin. It is sliding back. Look at somebody next to you. Muulize, unajua ulirudi nyuma? Unajua hivi, ulianguka, ulirudi nyuma. Ume backslide. Backslide ni maneno mangapi? Umeslide back. Yaani kule ulitoka umerudi. Uliza mtu, what is wrong with you? Ni nini uliona nyuma kurudi kutoserve Mungu? What did you see? Yeah. I can't imagine, Pastor Eric, I can't imagine what happens to people. You taste serving God and you leave it. And you are okay. I get surprised. Honestly, I get surprised. You were doing something for God and you left it and you feel okay. It's bewitchment. I know somebody is asking, ametoka wapi na hii? Na hii mahasira. Si mahasira. In fact, mnatakana mninunulia kahawa leo, ninawasaidia. Kwa sababu benefits, unaposerve Mungu, benefits za service zinakuja kwangu. Si ni kwako? So how can I be? And amazingly, one thing, I love research. I'm a research pastor. I love research. I do a lot of research. In every field, I go every field, spiritual field, political, I love research. And one of my conclusion is many people stop serving God wakati mambo yao imeanza kuenda vizuri. It's a research I have done na nika conclude. Mnataka tufanye exhibit hapa saa hii. Kwa sababu kuna watu waliacha kuserve hapa, walikuwa wanaserve. Examine their state when they were serving and their state now. They are better now. It's that better that stopped them from continuing. Yeah. It's amazing. It's very interesting. Ni research. Mami, ni research nilifanya hiyo. Watu wengi wakati mambo ni magumu, wakati mambo hayaendi vizuri, they are committed to serving God. Wakati sasa wako sawa na Mungu alijua, akatumana kitabu inaitwa Kumbukumbu la Torati. Wakumbushwe. Mkikula mshibe. Yeah, alijua. It is easier to stop serving when you are doing well. Unajua watu ambao walikuwa wanaserve Mungu akaacha. Yeah? Tuongee tu. Si tuongee. Si unawajua wewe? Yeah. It's amazing that in the church, this is how it happens. When we are not doing very well, when we are struggling, when we are straining, we sit around here. First row, Second row, third row, fourth row. Mambo ikianza kuchange, hairstyle ina change, dressing ina change, row number 6. Yeah. Hiyo front ni ya wale watu wanang'ang'ana. Mimi nimetoka kwa hiyo class. Mimi wacha nikae. Is my preaching correct? Yes. This is what is killing church. You know what I'm saying is true. Many people, when they are struggling, they are committed to God. They will pray, they will seek God. After they begin doing well, the prayer life is replaced by something else. Now I don't need to pray. I can afford and what do you call it? This one for hospital. That one. Now he can afford that one. Kwa hivyo sasa hahitaji imani ili awe na nini? Anaweza jilipia hospitali. Hata si pesa, atapeana card. Mbeleni hakukuwa na card, ilikuwa kama si imani it won't work. Now imani has been replaced. Honestly, sincerely, I want to ask you a question. How long do you want to stay like that? You have tasted the goodness of serving God, and yet, I can't imagine. Since I became a believer, I can count the Sundays I have missed a service. Since I became a Christian. 1992. How many years are those? That's when I give my life to Jesus. No, not 92, 1991. 1992 is when I got serious. No, ni kweli. Kila mtu anaokokaga na kuna wakati unajuanga hapa ndipo nilianzanga kuwa serious. Pastor Mwiti ana understand hiyo. Nimeona amesmile. Yeah, that one. Kuna watu wanaokoka leo after 5 years ndio wanaanza kuwa ni kama wanaamuka. Wanaanza kuwa, oh, kumbe wokovu ni kitu serious hivi eh? Wacha nianze kuwa serious. So niliokoka 91 nikaanza kuwa serious 92. Nisalimieni tu watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Genuine prosperity. Beware that thou forget not the Lord thy God in not keeping his commandments and his judgment and his statutes, which I command thee this day. Next verse. Lest thou hast eaten and art full. This is a problem. Getting whatever you need is a problem. That's why many people don't have everything that they are supposed to have. Because God knows once they have everything they need, He has lost them. So anawaweka under check. Aliwajua. In fact, somewhere, I don't know what verse, but somewhere he tells them, when your wealth has increased and has built good houses, good houses, and when thy herds and thy flocks multiply, and thy silver and thy gold, that is money, economy, imekuwa sawa. Thy gold is multiplying, and all that thou hast is multiplied. Then thine heart be lifted up, and thou forget the Lord thy God, which brought thee forth out of the land of Egypt, from the house of bondage. Are you getting what I'm saying? Yes. Anytime I feel like I want to relax, I remind myself where I have come from. I quickly remind myself.
Nataka kukuambia, you have worked so much. See, at least relax sasa, we enjoy. No, I remind myself, I've come a long way. Yeah. Nataka ufanye hivi, si nikupatia mwalimu mzuri anapeananga assignment. Homework. Si nikupatia homework. Utaifanya? Homework ya kwanza nikupatia mbili tu. Mbili. Homework ya kwanza ni uangalie maisha yako mahali ilianza ya wokovu. Yale mambo ulikuwa unafanyia Mungu, measure ya commitment yako, we put it against today. You put it against today. You will conclude by yourself. Okay? Assignment ya pili, nataka uangalie around the people that you know that used to serve God, ambao walikuwa wanatumikia Mungu in whatever way. Look at their lives when they were serving and now that they are not serving. And check out under what circumstances they stopped serving God. And I'm sure the conclusion will be they started relaxing when things started working well for them. And we came up with excuses. Those excuses were not there before. But when we began doing well, now we are given to this, we are given to this, we are given to this. We have an office, we have a job, we have a business. Now excuses increased and the service reduced. And finally it went out. Genuine, lasting prosperity. Let me tell you something. Look, don't be cheated with the prosperity of few years. Thank you, Jesus. The genuineness of anything must be tested by time. Did you get that? Yeah. Kile uko nacho, tutajua ni legit, tutajua ni genuine after tumeipatia time. Kwa hapo? Yeah, time. You can come up with a powerful anointing. Sometimes it is not easy to differentiate between genuine anointing and fake anointing. Give it time. Yeah. Even when they started fighting the apostles, kuna a wise man aliwaambia hivi, hawa watu wachaneni na wao. You might find yourself fighting God. If they are not of God, they will vanish. Yeah. Give them time. There is prosperity and prosperity that lasts. It was not prosperity if you die with it. Real prosperity must be enjoyed by people who come after you. The Bible says a good man leaves inheritance to who? His grandchildren. That means his wealth was genuine. Ilivuka mpaka ikaenda kwa grandchildren. What are you telling God? If God blesses you with a business and then you can't serve him anymore, what are you telling him? In silence. You have not opened the mouth. In silence. If you are serving God before you end a business, and after getting a business, you can't serve him silently without a word, what are you telling him? You did a mistake to give me a business. If when you did not have a job, you were serving God, now you have a job, you can't serve God silently, you are telling God something. Hii job ni shinda. Hii job ndio inanifanya nikuserve vile nilikuwa na kuserve. That's what you are telling him. Even though you are not saying anything.
Angalia mtu mwambie mtume, mwambie vizuri tafadhali, mtume anaongea. Look, your life is programmed to be progressive. The path of the just is like a shining light that shines more and more. Not more and less. Where did you get this more and less? 2015, you were very committed. Now you are sitting at the back. Where did you get it? Uliza mtu ulitoa hiyo wapi? Ya Biblia ni more? Tuongee tu. Ya Biblia ni more and more. Yako ni more and less. Sasa ulitoa hiyo wapi? Ya more and less. That is what is making the church not to be progressive. Yeah. Una realize 2010 wale walikuwa kwa madhabahu 2010 watafute ni wachache utaona wamebaki. Am I saying the truth? Sasa walikuanga wapi? Sasa watafute wapi? And you know, hivyo hivyo is towards the door. Si ndio hivyo tunaenda kwa mlango? Pastor Kinoti, am I preaching? Is what? Wacha niwaulize. Haya mambo ninasema ni ya ukweli ama ninawaharass bure? Job chapter 36. Job chapter 36. Hey, we are losing people, Pastor Eric. We are losing people. Kimchezo hivi tu. Kimchezo hivyo. Do you know there is a kind of security that is only found in serving God? Ukitoka kwa serving God, kuna shadow fulani na kuondokea. Have you realized? Where is Dave? Nitafutieni Dave. Alinipatia kaushuhuda zamani kidogo. Kuna wakati ni yeye alikuja kuniletea ako kaushuhuda. You know, Dave is one of the oldest ministers here. Wakati mmoja aliamua aende atafute kajob, aone vile mambo inaendaga huko nje. Ni ushuhuda yake ndio nawapatia. Na akawa kuna shule ilifungagwa mahali Kingsbridge, akawa driver wao wa kupeleka watoto hivyo hivyo hivyo. Mmempata? Okay. Akakuja akaniambia, Bishop, mimi nimeangalia maisha yangu nikaona zile vitu hazikuwa zinafanyika kwangu, vile tu niliacha kuserve Mungu ni kama zilifunguliwa. Yeah. There are things you can't deal with if you are serving God. God is not unjust. You will not give yourself to serving the Lord and then he allows you to be dealing with certain things. There is a shadow. Can we read this? 1, 2, go. They will spend. Yes. Yes. Lasting prosperity. Not for 1 year. Not for 5 years. They will spend their days. Angalia mtu mwambie, wachana na watu. Continue serving God. Yes. Anything that is seeking to get you from service, fight it the way you fight Satan. Nitasema hiyo mpaka ushike. Anything that want to get you out of service, fight it the way you fight Satan.
Because there is no difference. Ni vile shetani ni shetani, hiyo ingine imetumwa na shetani. That's the difference. Psalm 35. Psalm 35. I feel good. I feel good. Verse 27. Psalm 35, verse 27. Let them shout for joy and be glad that favor my righteous cause. Yeah. Let them say continually, the Lord be magnified, which hath pleasure in the prosperity of his servants. They that favor the cause of God, they that favor the righteous cause of God will enjoy prosperity. You can't favor the work of God and you are disfavored by life. You can't favor the cause of God and you are disfavored by life. It's just time. You see, tunakaanga hivi, and for those of us, if you have been serving God and you are no longer serving God, and I'm talking like this, please don't feel condemned, feel challenged. Do you get what I said? Yes, don't feel condemned, because God doesn't condemn people. God challenges people. Yeah. The fact that you left serving God and things seems to be doing well, don't be fooled by that. It is seasonal. That thing's going well because you are not serving God is seasonal. Very seasonal. Kikombe haiwezi kuoverflow mpaka ijae. Sasa ni kikombe yako ijajaa. Number 2. Divine interventions. What did I call it? Yaani Mungu kuingilia mambo yako. Mungu asaidii wanaotaka msaada. Mungu, let me ask you something. Kama Mungu anasaidiaga tu wale watu wanahitaji msaada, si kila mtu angekuwa amesaidika? Yes. God does not help those who need help. God helps those who have aligned themselves. Nimesema kitu. Kuna kitu nimesema? Mumeishika? Yeah, Mungu asaidiagi wale tu wanahitaji msaada. Mungu anasaidia watu ambao wamejialign, wamefanya alignment na help ya Mungu. So, it is very important to know. There is a story, I've given you this story many times, in Luke chapter 7. Luke chapter 7, I think verse 1 to 5. You can write it because of time. I've given you that story many times. Please don't get used to the word of God that it is no longer effective. Biblia inasema huyu mtu, we are in Luke now, tulitoka Psalm zamani, we are in Luke chapter 7. The Bible says about this man, he was a soldier and he had a servant that he trusted, and this servant was sick. And he sent men to Jesus. Do you remember the story? Yes. Machinsi zimekwama. Mwangi. Now, then Jesus, let's look at verse 4. Let's look at verse 4.
And when they came to Jesus, they besought him instantly, saying that he was worthy for whom he should do this. Wazee wamekuja kutafuta msaada kwa Yesu na kumconvince Jesus, wanamwambia huyu mtu tunauliza msaada wake anastahili kusaidiwa. Anastahili? That means Yesu, ukisaidia huyu mtu, you are not doing him a favor. He deserves it. He qualifies for it. Ni nini nimemfanya akaqualify for intervention? Vitu viwili. Jambo la kwanza, wazee wakasema anapenda watu. He loves our nation. Anapenda watu. Huyu jamaa anapenda watu. Na ni kweli. Hii story ni proof ya kwamba anapenda watu. Kumbuka hajatumana kwa sababu ya sahani yake. How many employers bothers about the health of their employees? They don't care. Bora ufanye kazi. Lakini yeye huyu si sahani yake. Is one of his servants who is sick. He is bothering to call elders and to send them to Jesus. Why? He loves people. Anapenda watu. Jambo la pili, peke yake amewajengea kanisa. You know, we are only narrow-minded when we think our service to God should only bring substance. There's more to it. There's more to it. It's not just substance. Kuna issues kwa maisha. They can never be handled any other way. It is only when God remembers what you have done for him. Yes. Unakumbuka Hezekia? Yeah. Hakuwa na kitu kingine. Nabii amesema utakufa. Na nabii ametumwa na Mungu. Doctors could not work there. Nothing doctors could do. And Hezekiah turned to the ones and remember what I have done. Remember the way I have served you. Remember, roho yangu haikuwa na issues za kukula, ilikuwa na interest ya kingdom yako. If I die now, nani atakuwa anafanya kile ninafanya? When you serve God, you give him a reason to keep you alive. I will say it again. When you are serving God, you are giving God a reason to keep you alive. Unakumbuka Dorcas? Yeah. Akakufa, wakakataa kumzika. Peter alipokuja, wamama kanisani wakakuja na manguo, wakasema hii ndio kazi Tabitha alikuwa anafanya. Tukimzika ni nani atakuwa anafanya hii? Is somebody getting help today? I'm challenging all of us to be revived in service for God. Yes. To be revived in prayer. To be revived in the service for the kingdom. Yeah. When you serve God, you are registering yourself for divine intervention. Wakati utahitaji Mungu kuingilia mambo yako, He will not only hear the prayer. Look, God does not only hear the prayer, He also visits the records. Wengine wetu tunaombea vitu ambazo hazipaswi kushughulikiwa na maombi, zinapaswa kushughulikiwa na our service. They are supposed to be rewards for our service. Prayer doesn't answer everything. I'm telling you. Remember, I am still the same guy that encourages you to pray. So I'm not downplaying prayer. But I can tell you, there are some issues you don't handle them by prayer. God must visit your archives. Yeah. God must visit your archives. God must look at your records. Remember, the God of the Bible is a God of records. Hakuna Maombi ingetoa watchman kwa gate impeleke kwa palace. Ni ile kazi alikuwa amefanya. Mordekai hakutolewa kwa gate na maombi. That night the king could not sleep. He said, bring the records. Wakaleta vitabu, kaanza kutafuta. Wakaona mambo ya Mordekai yale alikuwa amefanya na ikasahaulika. Mfalme akauliza, heshima gani alifanyiwa huyu mtu? Kasemekana hakuna. Kama heshima haijakuja leo, usivunjike moyo. A day will come. Yes. Alifanya kitu na heshima ikakawia, lakini eventually ilikuja. Na yake ilikuwa na speed. Kwa sababu vile amesomewa hivyo hivyo tu, mfalme akauliza, nani yako hapo nje? Sandfa ndio hii. Ikawa adui yake mkubwa ndiye ako hapo. Mfalme akasema, leteni yeye ndani. Akaulizwa, unaona mtu ambaye mfalme amependezwa kumheshimu afanyiwe nini? Akasema, gari yako mfalme, gari yako na mavazi yako avalishwe, na gari yako, kupitia hiyo gari yako anafanyiwe road show. Fanyiwe road show akitangazwa. Hivi ndivyo inafanyika kwa yule mtu mfalme amefurahi kumheshimu. Akaambiwa sasa hivi, si kesho, saa hii hii, yule adui wako umefanyia msalaba wa kumweka, mfanyie hivyo. Service to God will speak like a thunder one day for you. I'm telling you. Let's stand on our feet. I'm telling you, service one day. Saa hii inaweza onekana kama umeachiliwa. Inaweza onekana kama there is nothing coming out of serving the Lord. But one day it will speak like a thunder on your behalf. Yeah. Remember our key scripture. For you know that our labor in the Lord is not in vain. It's not in vain. God is not like these people. Anaangalia tu interest zake. God, when God wants you to serve him, it is not for his interest first. It is for your interest first. Because God would have done without you anyway. Because before you came, there were people serving. Is that true? Before you came, he was still God. So he would have done without you anyway. So he doesn't ask you to serve him for him. It's for you and your children. In fact, one of the things that you enjoy by serving God, una create legacy. Unatengeneza sauti ambao itaachwa ikiongea hata ukikufa. Yeah. My father was a pastor. I believe with the whole of my heart, one of the reasons why God called me is because of my father. My village pastor. Do you remember my village pastor? Yeah? Yule tulipelekea gari. My village pastor ni disciple. I came to know later. Alihubiriwa na baba yangu kuokoka. Baba yangu alifanya niwe na pastor. Kwa nini Mungu asimuitie kijana? Yeah. Kwa nini? And you see, doing serving God, now I know I don't need a prophet to tell me. Throughout my lineage, kutakuwa na watu great. Because I gave my life wholly for the Lord. My life, hainanga reverse gear. Uh-uh. Even if I'm given many other offers. Do you know how many offers I've refused? Hey. Yeah. Many offers in this life. I am not in this coincidentally. I am in this. Daudi umekuja. Nilikuwa napatia watu kaushuhuda kako ka Kingsbridge. Lakini tutawapatia siku hiyo ingine. Are you getting what I'm saying? Yes. Ile Hii unaona kama you are not acknowledged, they are not recognizing you, you are storing up something for your grandchildren. Utashangaa ukiona mtu mkubwa ametokea kwa lineage yako. Yeah, kwa sababu ya service. Tuinue mikono yetu juu tumwambie Bwana, Bwana, maombi mawili tumwambie Bwana, nisaidie, nisaidie mahali naweza kuwa nilikuwa nimerudi nyuma kidogo kwa mambo ya kutumika na utumishi. Nisaidie, nisaidie kuinuka, nisaidie kurudi kwa real service. Tuinue sauti zetu, mwambie Bwana, mahali ambapo my service to you ilikuwa imeenda chini kidogo, nipe neema, nisaidie, nipe neema, nisaidie Bwana, nipe neema, nipe neema, nisaidie Bwana, nisaidie nikarudi kwa kutumikia vizuri, nikarudi kukutumikia vizuri, nikarudi kukutumikia kwa bidii zaidi katika jina la Yesu Kristo. Tuinue sauti zetu, tuinue sauti zetu, tuinue sauti zetu kwa Bwana, tuinue sauti zetu kwa Bwana. Lebeke sotokoporotanda la baanda bradigada zokata pakata. Restore the spirit of service in the church, Lord. Bwana, rejesha roho ya kutumika kanisani, roho ya utumishi wa kweli, roho ya utumishi wa kweli. Yes, the spirit of genuine service, the spirit of genuine service, genuine service unto the Lord, heart service, utumishi unaotoka kwa roho zetu. Bwana, rejesha kanisani. Bwana, rejesha kanisani, rejesha kanisani. Wamama wakakutumikie tena, wasichana wakakutumikie tena, vijana wakakutumikie tena, wazee wakakutumikie tena. Bwana, rejesha roho ya utumishi, roho ya service, roho ya kukutumikia katika jina la Yesu Kristo. Kukutumikia na fedha zetu, kukutumikia na fedha zetu, kukutumikia na nguvu yetu, kukutumikia na skills na mamlaka yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunainua sauti zetu, tunamuita Bwana. Bwana, nisaidie, nipe neema nikakutumikie. Irebeke shatalabakatabara rakatapasabalaba mendelebeketelebe mendelebeketelebe mendelebeketelebektelebeke lebo shadalabahatalabagadaba. Tuinue mikono yetu, sema Bwana Yesu. Tuseme tu kama kanisa, Bwana Yesu, nipe neema kukutumikia kwa kiwango cha juu. Tujaribu tena, Bwana Yesu, nipatie neema ya kukutumikia kwa kiwango cha juu. Go ahead and make that prayer to the Lord. Bwana, nipe neema nikakutumikie more than before. Nimekutumikia, lakini nataka nikutumikie hata zaidi, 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 zaidi. Inua mikono yako miwili sasa kanisa, tuinulie Bwana Yesu mikono yetu miwili. Sema Bwana Yesu. Tuseme tu kwa nguvu, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe kwa sababu ya kurudi nyuma kwa utumishi wako. Bwana Yesu, nisamehe, nipe nguvu mpya ya kukutumikia. Nisamehe Bwana Yesu. Let's go ahead and be honest and be sincere and make that prayer. Kwa nini tunakaa tukirudi nyuma? Kwa mambo yetu haturudi nyuma, kwa utumishi tunarudi nyuma. Are you telling God your things are more important than his kingdom, ambayo ilikuletea wokovu, ambayo ilibadilisha maisha yako? Bwana, ninaomba katika jina la Yesu Kristo ukanisamehe. Kurudi nyuma haipendezi Mungu. Kurudi nyuma kwa utumishi haimpendezi. Kurudi nyuma kwa utumishi haimpendezi. Bwana, mahali nilikuwa nimerudi nyuma, nisaidie kurudi in the right course. Sasa tuminulie mikono yetu tumwambie asante. Asante kwa kutufanya, kutukumbusha tusikie neno kama hili. Kanisa ambayo inasikia maneno kama haya ni kanisa Mungu anapenda.
Ni kanisa ambayo Mungu anapenda, ni watu ambao Mungu anapenda. Mwambie Bwana Yesu asante kwa kunitumia mtumishi wako, asante kwa kunitumia neno lako, asante kwa kunikumbusha. Wakati mwingine ninalala, wakati mwingine ninasahau, wakati mwingine majaribu inakuwa mingi, wakati mwingine pressure inakuwa mingi, ninasahau ya kwamba kukutumikia ndio inakuja ikiwa ya kwanza, kukutumikia ndio ya kwanza. Bwana anasema asante. Inua sauti yako kama unakubaliana ya kwamba Mungu amekubariki kwa kukupatia kanisa kama hili ambalo unasikia mahubiri kama haya ambayo yanakurudisha kwa laini. Hata wakati ulikuwa umeanza kutoka kwa laini, wakati ulikuwa umeanza kusahau, wakati ulikuwa umeanza kusahau ya kwamba ni utumishi wako uliinua maisha yako, ni utumishi wako ulikupatia jina, ni utumishi wako ulikupatia baraka. Mungu alikureward kwa sababu ya your service, lakini sasa unaanza kusahau service, unaanza kusahau utumishi. Inua sauti yako, mwambie Bwana asante. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunipa kanisa. Asante Bwana Yesu kwa kunipa mchungaji. Asante Bwana Yesu kwa kunipa wachungaji wanaoniambia ukweli wa neno lako, wanaonilisha na chakula ya mbinguni. Bwana nasema asante. Jina lako Bwana Yesu libarikiwe. Jina lako Bwana Yesu litukuzwe. Jina lako Bwana Yesu lihimidiwe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Kama kanisa twasema asante kwa kutukumbusha ya kwamba utumishi unakuja ukiwa wa kwanza. Utumishi ndio njia ya kuinuka. Utumishi ndio njia ya greatness. Bwana tunasema asante. Asante Bwana Yesu. Uhimidiwe na ubarikiwe milele. Uhimidiwe na ubarikiwe milele. Tumuinulie mikono yetu, tumpigie makofi, tumshangilie kwa sababu ya uaminifu wake. Yes, yes. Tusisahau alikotutoa. Tusisahau yale mambo Mungu ametufanyia, na tusizoee kanisa. Tuinue mikono yetu juu, tumpigie Bwana Yesu makofi. Ya Bwana Yesu inakuanga juu ya vichwa vyetu kwa sababu ako juu ya mambo yote. Tumpigie shangwe na vigelegele, tumwambie asante kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Hallelujah. Sasa mimi Pastor Eric, hii naona kama si mahubiri, naona kama ilikuwa ukumbusho ya kwamba Mungu anatukumbusha, kwa sababu mwanadamu, kwa sababu ya sababu nyingi huwa tunasahau, kwa sababu ya majaribu, kwa sababu ya challenges, kwa sababu ya kupitia mambo. It is so easy to forget. Dada mmoja aliambia, kuambia ni nani? Dada mmoja aliangalia pastor hivi, vile pastor amekuwa busy, vile pastor yani ameshikana na mambo mingi. Sasa akauliza pastor, pastor umesahau mahali tulitoka? Pastor akamwambia, sikusahau mahali tumetoana, ni wewe ulisahau kule tulikuwa tunaenda. Yes. Ukisahau kule tulikuwa tunaenda, utakuwa kila wakati unakumbusha watu mahali wametoka. Yeah, pastor. In fact, pastor alikuwa anamrelieve duty. She was one of the first people to be in the church. Akaajiriwa akiwa secretary. So sasa huyu secretary aji upgrade, hajifanyii kazi, haimprove. So pastor akaona huyu atarudisha kanisa nyuma, kwa sababu secretary ni face ya mkubwa. Is that true? Yes. Kuna secretary unaweza kuajiri, hautapata clients. So pastor akaona huyu ndio washirika wakikuja wakati siko ndio wanakuta. Habadiliki, haimprove, haji update. Can you imagine in your office working with that computer that looked like 7 corners? Ndio unafanya kazi kwa ofisi now today. So akaambia pastor, pastor umenifuta. Umesahau kule tulitoka. Pastor akamwambia sijasahau kule tulitoka. Ni wewe ulisahau kule tulikuwa tunaenda. Na aka lose job like that. As Much as you remember where you are coming from, don't forget where you are going. Yes, don't forget where you are going. If you forget where you are going, you will keep praising where you are coming from. Am I saying something? Yes. Naamini ya kwamba Mungu alikuwa anatukumbusha wengi wetu hapa ya kwamba wakati hatukuwa na kitu tulikuwa committed. What happened? Now maisha imebadilika, mambo yako yaenda vizuri. How comes now is when it is convenient for you to serve God is when you are not serving. How many agree with me ya kwamba ukibarikiwa ni rahisi kuserve ukiwa umebarikiwa kuliko wakati hujabarikiwa? Yeah. It is easier. Mungu akikubariki na gari, it is easier to serve God better. Mungu akikubariki na job, at least this time you are not wondering utalipa nyumba namna gani. You can serve better now. Why is it that when you can serve God better is when you are not serving him at all? Now you have become freelance. Freelance journalist. Ninaamini Mungu alikuwa anatukumbusha na kutukemea pia. Hata mimi amenikemea mahali. Yeah. Wakati sikuwa na gari, nilikuwa ninafanya maombi usiku zaidi. Sasa ninairudia kutembea tembea huku town. Siku hizo hata wezi wangekimbizana na mimi. Siku hizi hakuna mwizi anaweza kimbizana na mimi Nkubu. When I'm supposed to be doing it more is when, and you know, we will always give excuses. Oh God, you know I've become very busy now. Oh God, you know that those days I was a pastor, now I'm a bishop. Bishop, bishop, if you are bishoping, you are supposed to serve God better than when you are not bishoping. Am I saying something? Mungu kuna kitu ametufanyia leo. Unasikia kuna kitu imebadilika ndani yako? Yes, Mungu ametuchallenge leo turudi kwa utumishi. Service is the only sure way. Remember this, it is unlawful to become great without going through service. It's illegal to access greatness without going through service. Jesus became great because he served. Everybody that you know great is it's because of service. It is when you serve that you can be trusted. Si Mungu ametubariki kutuongelesha vitu kama hizi, kutukumbusha. Yaani tu Mungu ametubariki.